Alexander TV for professional update.
Sherehe oye! Sherehe oye! Ya, tuseme kwanza sorry kwa sababu muda ambao tulikuwa tumepangilia tumechelewa kidogo, kwa hiyo samahani kwa wale ambao wamefika mapema kwa kutusubiri tuanze sherehe. Pia nataka nimkaribishe mtu aje tufungulie ibada sherehe yetu, maana baadhi yetu kuna Wakristo, kwa hiyo lazima tuanze kwa kumwomba Mungu. Darishi, karibu kwa kumwomba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna Waislamu.
Amina.
Tumshukuru Mungu. Baba uishie mahali pa kuinuka, uishie mahali patakatifu. Twalisanti jina lako kwa kuwa wewe ni mwema, umekwenda kutuwezesha mpaka sasa sisi sote tupo hai, sio kwa sababu sisi ni wazuri sana, sio kwa sababu sisi tunafaa sana, ila ni kwa neema na rehema zako. Naomba Baba yangu, tunataka tuanze sherehe hii, uwe katikati yetu mpaka jinsi tutakavyokwenda kumaliza, ukwende kutulinda na kutuongoza, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Sherehe oye! Ya, ni muda wa ukaribisho. Nataka nikaribishe kundi letu la watu wa Mpaka Home. Ningeomba wanamemba wote wa Mpaka Home waweze kusimama, apite hapo mbele. Sasa nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Fatuma, naishi kijiji cha AE 8/20. Nafikiri wengine watu wazima watajitambulisha peke yao.
Sherehe oye! Sherehe oye! Ya, kwa majina naitwa Ideka Kiza wa Baloshe. Ya, mimi ni mkaaji wa kijiji cha Kade zone ya 4 1/13. Sherehe oye!
Sherehe oye! Sherehe oye! Kwa majina naitwa Frazia Malonge, naishi kijiji cha EDD Witi, hapa ndo nyumbani.
Sherehe oye! Kwa majina naitwa Neema Charles, nakaa kijiji cha V1 5 kwa 1.
Sherehe oye! Ya, hawa ndo wanamemba wa Mpaka Home ambao wamewakaribisha kwenye sherehe. Sherehe oye! Sherehe oye! Ya, kuna watu ambao tumewaalika wametoka maeneo mbalimbali. Ningeomba wanamemba wa The Smile Foundation waweze kusimama wote kwa ujumla.
Sherehe oye! Kwa majina naitwa Juli, naishi katika kijiji cha NA. Ya, asanteni.
Sherehe oye! Sherehe oye tena. Kwa majina naitwa Tatu Swedi au Tatu Santamera, ni mwanamemba wa kundi ya Smile Foundation, na kwenye kundi hii ya Smile Foundation mimi ndio mhasibu mkuu wa kundi hili.
Sherehe oye!
Oye.
Ya, kwa majina naitwa Zawadi Bahati, mkaaji wa kijiji cha Setrwa 1/21. Mimi ni mwanamemba wa The Smile Foundation. Asanteni.
Sherehe oye. Ya, okay, kwa majina naitwa Amani Safari Pililo, naishi B3 20/17.
Sherehe
Oye.
kwa majina naitwa Agrimu Msombo. Mimi ndo mwenyekiti wa The Smile Foundation. Asanteni sana.
Sherehe oye! Ningeomba mtu mmoja kwenye kundi la The Smile Foundation aje atuambie neno fupi.
Sherehe oye! Kwa majina tena naitwa Julie, mimi ndo spika mkuu wa The Smile Foundation. Ya nitaongelea kiufupi kuhusu grupu letu la The Smile Foundation. Grupu letu kama linaitwa The Smile Foundation, kwa tafsiri yake Kiswahili ni msingi wa tabasamu. Tumelipa hiyo jina kwa sababu ya kurudisha tabasamu lililopotea kwa ndugu zetu wale wanaokumbwa na matatizo, wanaosongwa na matatizo. Yaani kama vile tabasamu lako limeondoka, sisi tuko kwa sababu ya nini? Ya kurudisha tabasamu lililopotea. Na grupu letu linahusika na kusaidia wasiojiweza, wajane, mayatima, wagane, yani wale wote wasiojiweza. Yaani haijalishi wewe, yani haijalishi haujiwezi kufuatana na maisha, kufuatana na nani maumbile yako, kama vile uko mlemavu wa mguu, wa mkono, lakini ule ulemavu ambao unaonekana, sio ule ulemavu uliojificha. Ya sisi ndio tuko kwa sababu ya kusaidia watu wa hivyo. Asanteni kwa usikivu mwema.
Ya sherehe oye. Ningeomba wageni wetu wa heshima ambao wamealikwa na wanamemba wa The Smile au umealikwa na mwanamemba wa Mpaka Home, ningeomba wote wasimame wapunge mkono. Wapunge mkono tu. Ya, ningeomba uwepo wa Alexandra TV wasimame wote wapunge mkono. Okay. Ningeomba kakangu Agrimu aje mbele, aje atuambie Mpaka Home imeanzaje na The Smile Foundation. Karibu sana kakangu.
Sherehe oye! Ndugu zangu wapendwa, kiufupi kwanza naenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii tena. Na so tusikilizane kidogo, ningeomba hata watu wenye simu tusiwe bize sana kwenye simu, kwa sababu hichi ambacho tutakuwa tunakiongelea hapa ndo kimetuleta hapa. So twende kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu kwa kupata nafasi hii, bila yeye hatungekuwepo mahali hapa. Na jambo la pili, tenda kushukuru watu waalikwa. Tunashukuru kuwepo mahali hapa. Tunashukuru The Smile Foundation, watu wa Mpaka Home, Alexandra TV pia. Tunashukuru wote kwa kuja mahali hapa. So lengo letu la kuwa mahali hapa, sisi ni wana The Smile, lakini sherehe hii ni ya Mpaka Home. Watu wanaweza wakajiuliza kwa nini nimesema The Smile Foundation alafu nimesema Mpaka Home. Nataka niweke wazi. So Mpaka Home ni kundi ambayo ipo, yani tuseme ni tawi ambayo ipo kwenye The Smile Foundation. Kwa hiyo hiyo kundi inahusiana na kutoa misaada kwenda majumbani kwa watu wale wahusikwa, walengwa kama ambao wana matatizo ya wasiojiweza, walemavu, wajane, wagane. Tuliona tuna kundi ambayo inaitwa The Smile Foundation ambao wapo juu yetu. Hao watu wanahusika kwenda kuwatembelea watu kijiji. Yaani wanaenda kama mfano kijiji hichi, wanaenda kwa mwenyekiti wa kijiji anawapa sijui walengo wake. Sasa tukaona hapana, sisi inatakiwa tuwe tunawatembelea watu sasa majumbani kwao. Ndo maana ya Mpaka Home, yani mpaka nyumbani. Mfano labda kuna muhusika yupo mahali hapa, huyo muhusika sisi hatuwezi tukaenda mpaka kule kwa mwenyekiti tuje tuongee naye kule, hapana. Inatakiwa sisi tuje tuyajue mazingira yake. Je, anaishije huyo mtu? Je, kweli hivi anavyosema ni vya kweli? Je, huyu kaka ni yatima? Huyu mtoto ni yatima kweli? Au huyu baba ni mgane kweli? Ama huyu mama ni mjane au ni msiojiweza? Kwa hiyo tukaona ni watu ambao wanaweza wakatembelea wapi? Mpaka manyumbani kwao. So leo kama ndo mnavyoona, ndo mara yetu ya kwanza tumezindua kundi hili ambalo linaitwa Mpaka Home, lakini wakubwa zetu ambao ni wa The Smile Foundation walikutaniwa Kwa hiyo hao ndo tunaita wababa zetu sisi. Na bila kupoteza time, so nitaenda kuzungumzia kuhusiana na The Smile Foundation na yenyewe pia kama ilivyosemwa, The Smile Foundation tunataka mwende na hichi kitu ambacho watu wote ni waalikwa hapa. Mwezi wa 11 tuna sherehe ambayo itafanyika Youth Center pale. Hatujapanga tarehe lakini itakuwa mwezi wa 11. Kwa hiyo tungeomba sana watu ambao wewe unajua kana kwamba labda umeenda kumwalika mtu na leo amekuja kupoteza muda wake hapa ama amekuja kuyasikiliza haya maneno ambayo tumesema. Hivyo basi tunakuomba wewe mwanamemba wa The Smile Foundation, tukikupa aliko mpe yule mhusika ambaye amekuja kujumuika leo. Usiende kumpa mtu ambaye hajaja kujumuika nasi. Yawezekana wewe ulimpa aliko, ulimuita leo lakini hajatokea mahali hapa. Huyo mtu sisi mpe mtu yule ambaye amejisikia leo tena amekuja kuhudhuria sherehe ya Mpaka Home. Kwa hiyo tena shukrani zangu za dhati tena ziende kwa mdhamini wa kwetu ambaye ni Young Cash. Ni mtu ambaye amejitolea tu kwa kufanya hiyo misaada ambayo nimeenda kutaja hapo. Shukrani zangu tena ziende kwa Dakibe, naye Mungu azidi kuwabariki na wasikate tamaa, kwa sababu ukisoma kitabu cha Malaki 3:1 mpaka 10 pale Wakristo wataenda kusoma. So ndo ilivyo dunia, kile ambacho labda wewe unaguswa au naziri yako, wapo wengi hapa wanatamani waje wasaidie watu, lakini kwa uwezo labda, lakini wanashindwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ya sherehe oye. Ya nafikiri asante sana kaka Grimu kwa maneno yako mazuri. Pia niseme nafikiri ni muda ambao tumewaandalia sisi watu wa Mpaka Home, kitu ambacho tumewaandalia, na pia tuseme asante sana kwa ujio wenu. Mmejitolea, mmeacha makazi zenu, mmeacha ubize wenu, lakini mmekuja hapa. Tuseme kwanza asante sana. Ya nafikiri tumeshukuru sana kwa ujio wenu. Pia nafikiri ni muda wa chakula. Kwa ningeomba ndugu zangu nendeni mkaandae chakula kwa ajili ya wageni wetu walikwa.
Mwaga sombe. Mwaga kisamvu.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Alexander TV for professional update.